West TV.
Ujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni nchini Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini na utujuze unatufuatilia ukitokea wapi. Niko hapa kukujuza kile kinachoendelea kule nchini Misri katika kambi ya Simba Sports ambayo wameweka kuelekea msimu wa 2024 2025. Na kikosi cha Simba kimeweka kambi katika nchi ya Misri katika jiji la Ismailia pembezoni mwa Suez Canal, yani mfereji wa Suez, ambapo Simba Sports katika hoteli waliofikia wanapata mahitaji yote, mahitaji ya kiafya, mahitaji ya kimwili, lakini pia katika mazoezi, ambapo katika hoteli hiyo kuna uwanja ambapo kikosi cha Simba hakitahitaji kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na mazoezi siku ya kwanza yalifanyika mazoezi ya jimu, ikiwa ni kurejesha nguvu na hali ya wachezaji wote, lakini siku ya pili wakaanza mazoezi ya kukimbia ambayo yalikuwa maalum kwa ajili ya kujenga pumzi. Na nikukumbushe, siku mbili zote ambazo kikosi cha Simba kimefanya mazoezi kilikuwa bila kocha mkuu Fadlu Davids ambaye alijiunga na kikosi siku ya tatu, ambapo alikuwa mfano katika baadhi ya matendo, alikuwa mfano katika baadhi ya action ambazo alikuwa akielekeza wachezaji wake kama ambavyo unajionea. Na siku ya tatu ambayo kikosi cha Simba kimefanya mazoezi, unaambiwa ilikuwa ni moja ya siku bora sana kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba na wale ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu kocha alikuja na mbinu nzuri, mbinu mpya ambazo kila mchezaji aliweza kuzielewa. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo kocha alikuwa akielekeza kwa vitendo, anakuelekeza ufanye hiki na hiki, lakini yeye pia anaonyesha namna ya kufanya hivyo ambavyo amekuelekeza. Na kikosi cha Simba kinatarajiwa kurejea mwishoni mwa mwezi huu wa saba kwa ajili ya Simba Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 24 2024. Na kuelekea sasa katika wiki hiyo ya Simba Day, jezi za msimu mpya zitakuwa tayari zimeshazinduliwa. Kwa hiyo kuelekea Simba Day, wapenzi na mashabiki wa Simba watakuwa tayari wana jezi zao za msimu mpya, huku wakijiandaa kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wote wapya ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, wachezaji raia wa Tanzania na wachezaji raia wa nje ya Tanzania. Na usajili ambao umefanywa na kikosi cha Simba wa wachezaji ni kama ufuatao: Jean Ahoua mwenye umri wa miaka 22, huyu anatajwa kuja kuwa mrithi wa Clatous Chota Chama, lakini pia Deborah Fernandez katika eneo la kiungo mkabaji kuja kuchukua nafasi ya Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté. Steven Mukwala katika eneo la ushambuliaji atakwenda kuungana pamoja na Fred Michael Kouablan, huku hatma ya Pa Omar Jobe mpaka sasa bado haijajulikana, lakini za chini chini ni kwamba anakwenda kuachwa na kikosi cha Simba. Lakini Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20 katika eneo la midfield, lakini Valentine Noma mwenye umri wa miaka 24 kuja kumpa changamoto, lakini pia kuja kuongeza nguvu katika eneo la beki wa pembeni, bila kumsahau Chamou Kalabao ambaye yeye ana umri wa miaka 27 anakuja kuongeza nguvu katika eneo la beki wa katikati baada ya Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Jumaa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Joshua Mutale yeye anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kuchukua nafasi ya kina Jose Luis Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza, bila kumsahau Shaban Idi Chilunda ambao wamepewa mkono wa kwaheri na kikosi cha Simba. Omari Omari katika eneo la ushambuliaji akitokea Mashujaa, Valentino Mashaka akitokea Geita Gold, Abdul Hamza akitokea Super Sport United ya pale nchini Afrika Kusini, bila kumsahau Kevin Kijiri akitokea Singida, bila kumsahau Awesu Awesu katika eneo la katikati akitokea ndani ya kikosi cha KMC na Yusufu Kagoma ambaye yeye aligoma kujiunga na kikosi cha Yanga na akakubali dili la kujiunga na kikosi cha Simba. Huo ndio usajili wa kikosi cha Simba ambao upo kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu 24 25. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya kila kitu kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba.
Ishu ya usajili mpya, ishu ya kocha mpya ambaye ni Fadlu Davids na wasaidizi wake, lakini pia ishu ya jezi mpya ambazo tunategemea kuja kuziona ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau pre-season ambayo Simba wanaifanya huko nchini Misri. Unafikiri itakuwa na manufaa gani? Asante na nikutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia wa West TV.